Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto bwana ameamka naye akatusanua. Sasa hivi naona watu wote wako busy kweli na jumbe mbalimbali kwenye akaunti zao za Instagram, na jumbe sio za kuchambana, ni jumbe za kibiashara zaidi.
Ya kweli. Ya maisha ndo hayo sasa, sio tunaamka asubuhi tunaanza kumwambia mwenzio yuko hivi, mwenzako si ni nini. Kwa hiyo wakati mwingine uangalie maisha. Tupo hapa, tupo wanasema tupo duniani kwa kitu kimoja tu, kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kuishi. Sasa tunaishije bila kula?
Sasa ni vitu viwili ndugu yangu.
Ni viwili, ya ni viwili. Ila kikubwa ni kwamba tumeitwa binadamu, tumeitwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hicho ndio kikubwa, hivi vingine tunajiongezeaga mambo ya pesa, maana naamini Mungu kipina akumba pesa.
Okay. Sasa jana tuliweza kuona bwana mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuposti ujumbe fulani hivi ambao ulikuwa ni wa kibiashara kwenye akaunti yake ya Instagram na kuwasanua mashabiki, ambapo hadi Tanasha Donna Oketch tulimwona pia ameapia pale na kuweza pia kumuunga mkono kwamba ni kitu kizuri sana, akamuita mpaka mwanamke wa chuma.
Mwanamke wa chuma.
Mwanamke wa chuma, unaona. Sasa Hamisa Mobetto bwana tena leo amerudi tena na wazo jingine. Amerudi tena na wazo jingine akiwa amepiga vazi lake hapo la CCM.
Ya.
Vazi lake la CCM alafu na kuandika kwamba jana nilishare mtazamo wangu kuhusu changamoto mbalimbali zinazoweza kuwakabili wajasiriamali wadogo wadogo kama mimi. Ambazo hizo changamoto anasema kwamba kipindi anaanza hakuwa na nanili, anasema kwamba kipindi anaanza wazo lake la biashara alikuwa hajui kuhusiana na masoko, branding wala mambo ya ujasiriamali.
Okay.
Anasema alianzisha tu kwa sababu alikuwa na mapenzi na fashion.
Okay.
So hakuwa anajua changamoto mbalimbali ambazo angekutana nazo, lakini sasa hivi anasema amejifunza vitu vingi sana na bado anaendelea kujifunza. So anasema kwamba kwa wale ambao jana aliweza kushare nao kuhusiana na changamoto mbalimbali, anasema kwamba nilipata komenti nyingi sana kutoka kwao. Anasema kwamba watu walijaribu kushare changamoto zao mbalimbali walizokutana nazo. Anasema kwamba nimepata shauku ya kujaribu kutafuta namna nyingine tena ya kutafuta wataalamu mbalimbali wa mambo ya kibiashara. Anasema kwamba na kuwakutanisha na wajasiriamali wadogo wadogo. Manake Hamisa sasa anaingia mtaani, anaingia sokoni kutafuta wataalamu wa kibiashara ili aje akutanisha na wajasiriamali wadogo wadogo hasa wa kike.
Okay. Wa mambo ya biashara. Okay.
Anasema kwamba ili waweze kutusaidia na kutuongezea ujuzi na maarifa zidi kwamba zaidi katika mawazo yetu ya kibiashara. Au mnasemaje kuhusiana na hili wapambanaji wenzangu? Hatua kwanza. Unaona, so Hamisa Mobetto inavyoonekana ni kwamba kalivalia njuga kabisa, anataka kile kitu kidogo ambacho anacho ashare na wenzake, awatafutie wataalamu, waje wale wataalamu waanze kupita aanze kuwakutanisha na wale wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kupewa mawazo zaidi ya biashara zao hizo ndogo ndogo.
Yeah, of course. Wafanya biashara wadogo wadogo. Yeah. Yaani ndo ujue ndo mwanamke anaonekana kabisa huyu hapa amekomaa kiakili na hataki ule umimi, mimi nibaki kama mimi.
Hataki kujifaidisha mwenyewe.
Kwa maana yake ameona kwamba changamoto ambayo ashawahi kuzipitia yeye, kuna watu wengi ambao wanazipitia.
Kweli.
Kwa anatamani aweze kuwaletea wataalamu ambao wanaweza kuwafundisha kwamba kuhusiana na swala la biashara zinakaa hivi na hivi na hivi na hivi, ili waweze kubustiana, kila mtu apate cha kwake, unaona kicho bora.
Kweli. Kweli.
Kwa maana yake kama tunaweza kutafuta wataalamu, maana yake wale wataalamu, unajua siku hizi wataalamu kwambia nimesoma mimi, siwezi kukaa bure, naweza kuelimisha semina bila pesa.
Pesa inahitajika.
Kwa maana yake ameenda amekubali hata kuingia mfukoni kwake, kwa sababu wale wafanyabiashara wadogo wadogo hawezi tena akafika akamwambia sasa inabidi mlete hela tumtafute mtaalamu. Unaona, wengi wanasema sasa wewe mnaona bado ndo kwanza tumeanza tena watuomba tena hela, au unataka utupige au unataka kwa maana yake yeye
Ndugu yangu hapa lazima hela iende hapa. Lazima hela watoe bwana. Sasa wataalamu watafundishwa vipi?
mimi nasema labda yeye mwenyewe kwa sababu ni yeye atatoa yeye mwenyewe pesa awalipe wale wataalamu wafundishe watu.
Bure.
Huenda akawa na ule moyo safi. Ni moyo safi. Yaani tunaitaga ule ni moyo.
Lazima kuchangishwa kidogo ndugu yangu.
Tusiseme kwamba tusikubali moja kwa moja watu tukatae moja kwa moja, kwa sababu unajua kuna watu ambao wamebarikiwa na moyo safi. Masuala ya kutoa kwamba semina ni shilingi ngapi? Labda ni 500,000. 500,000 kwa siku ngapi? Kwa siku mbili.
Basi mimi hela mimi nitatoa kulingana na pesa alionayo. Anaweza katoa sehemu ni labda ni milioni, akamwambia basi nataka asaidie wenzake, umeona?
Kwamba anataka asaidie vijana wenzake. Ndio maana anasema hasa wa kike, sababu anajua mwanaume utapambana.
Kwa sababu hasa wa kike. Unaweza kwa njia yoyote ukapata pesa.
Mwanaume anaingia hata machimboni,
Popote unafanya kazi, unaingia ziwani kuna unavua samaki, unaingia baharini kuna mapweza unafanya kazi zozote mwanaume, yani as long as haufi, yani tunaombaga tu uzima, unafanya kazi yoyote, umeona?
katikati ya ziwa, katikati ya bahari, kutana na majini.
Kwa hiyo amesema kama ameweza kusema kwamba atakutanisha wenyewe, hawajataka kwamba tukutanishe, yeye ndo kasema atataka ingie mtaani kutafuta wataalamu aje wakutanishe wajasiriamali wadogo wadogo. Maana yake ndio yeye anaweza akaingia mfukoni akawapa hela, kwa sababu ukishatoa watu wakafundishwa na wakafaidika, watakukumbuka, watakuwa na kushukuru. Wewe ndio unapata thawabu zaidi. Yaani ile thawabu unaoipata ni zaidi ya ile pesa uliyoitoa. Hicho ndio kitu muhimu cha kujua, yani pesa
Kweli? Na unaweza usione pale, ukaiona hata baada ya miaka miwili.
hata usipate pale yani, ila mimi naamini watu umewasaidia watu 10, kwa yule kila mtu mle anasema aise, Hamisa tusaidia sana, Hamisa katoa hadi hela, kafanya aise, Mungu ambariki sana. Huyu hapo wa kwanza, wa pili vile vile, wa tatu. Mungu asema huyu ni nani, wanamwombea watu wengi. Kwa lazima kidogo naye hata kama sio mbariki pale, hata yani kwanza anajitengenezea brand zaidi hata kwenye biashara yake. Watu watakuwa wanaenda kwa Mobetto style, watu watafanyaje, ndio njia zinazidi kwenda mpaka mtu anafikia kufungua duka jingine nchi jirani ambayo hatujui sisi, labda ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hatujui. Maanake biashara inamlipa, anapata pesa. Kwa mtu kumlipa mtu 500,000 kwa semina siku moja, kitu kidogo sana kwa Hamisa Aristote.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Kwanza anasema kwamba katoto kadogo wewe kama jini hivi, Hamisa una sura kama mtoto jamani. Hamisa sura yake amazing bwana.
Kana mvuto wa hatari.
Kuna mwingine anasema kwamba wakomboe wenzako ambao wanatamani kuwa kama wewe Thunderstorm. Ni vyema wakajua kuwa biashara unayoifanya ina changamoto, na wao wasikate tamaa, wakaze buti hadi kieleweke. Ni wazo zuri, utakuwa umesaidia wengi sana. Hongera sana mjasiriamali wangu, Thunderstorm wangu, undefeated wangu. Huyu anasema kwamba undisputed wangu, hurricane wangu, typhoon wangu, earthquake wangu. Mungu akusimamie kwenye hili. Piga kelele kwa thunderstorms wake wewe.
Da.
Ana majina mengi hapa.
Jina mengi undefeated.
Amesema kwamba thunderstorm wangu, undefeated wangu, undisputed wangu, hurricane wangu, typhoon wangu, earthquake wangu.
Da, yanataja majina tu ya majanga, matetemeko, mangurumo ya radi, sijui nini, mawingu. Mbona vitu anatisha hizi.
Haya tu ni majina bwana. Hapa naona comment zipo kama tatu hivi watu hapa, huyu hapa anasema kwamba ushasema she is so hardworking na ana kazi nzuri. Blessed Hamisa Mobetto. Kuna sasa kwamba blessed sweetheart always. Kuna sasa kwamba men na men na men na men. Kuna sasa kwamba kabisa dada wangu, tunajitahidi kuanzisha biashara lakini inakuwa ngumu sana kuendelea kutokana na kufanya kitu na kumbuka kwamba kutokana na tunafanya kitu kimazoea bila ufahamu wowote, na ndio maana changamoto kidogo tu unajikuta kila kitu umeshaharibika.
Okay.
Kweli fanya kitu kwa mazoea,
Yeah. Kwamba umeshazoea hii kazi, unajikuta upati chochote.
kazi yoyote haizoeleki, hata utangazaji hutakiwi kuzoeleka.
Haitaki uzoee kazi. Haitaki uzoee kwamba mimi kitambo sana kwenye game. Ukizingua TCRA wapo na wewe.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.